Mdogo wangu Mheshimiwa Mpina, umekosea. Mdogo wangu umekosea. Na lazima ukubali kwamba umekosea. Kwenye Biblia Takatifu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 24 imeandikwa, amelaaniwa mtu ampigaye ndugu yake kwa siri, na watu wote waseme amen. Kwenye bunge hili kuna desturi ya kupiga watu kwa siri kwa makusudi ya kisiasa. Kuna wakati mtu una shida na yeye, mtafute kule nje, usitumie hoja za kibunge kuangamiza maisha ya mtu. Mheshimiwa Bashe ana mke, ana watoto, ana familia, ana ndugu, ana jimbo, ana familia, ana shangazi, ana mjomba. Kumtamka mtu amesema uongo ni kufedhehesha familia yake na watoto wake na ndugu zake. Kwa hiyo panapofika kutamka hoja kama hizo ni vizuri sana uwe umejidhatiti. Mheshimiwa Spika, kikao hiki hapa kilikaa kunisimamisha mimi vikao kadha wa kadha kwa sababu nilikuwa nimepinga chanjo ya COVID-19. Hii ni kuthibitisha, je, leo mmevaa maski hapo? Hamna maski. Pamoja na kwamba mimi nilisimamishwa, lakini hakuna mtu mwenye maski. Je, corona ipo? Haipo. Kwa hiyo mimi niliyasimamia niliyoyaamini ni kweli. Lakini Mpina umeyasimamia mambo ambayo baadaye yamethibitishwa sio kweli. Umekosea. Na kwa namna hiyo nataka niseme jambo moja kwako Mheshimiwa Mpina. Ni vizuri kuomba msamaha. Uombe msamaha ama wazi kwa Mheshimiwa Bashe kwa ajili ya kumlindia heshima yake na kuliomba msamaha bunge pamoja na Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, duniani kuna nguvu nne. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya pili ni nguvu ya elimu. Nguvu ya tatu ni nguvu ya fedha, na nguvu inayofuata ni nguvu ya umaarufu. Hizi nguvu zote zinaweza kuinfluence nchi kuelekea mahali. Ni muhimu sana kuzitumia hizi nguvu kuinfluence wa Tanzania kuelekea mahala sahihi. Ukimtaja mbunge mwenzako kwa hadharani kwamba ni muongo, umedamage maisha yake. Na kama wewe Mheshimiwa Spika, busara zisingekuongoza kuiomba kamati ya maadili na kinga za bunge ichunguze ili lisemwe, tungekuwa tumedamage maisha ya Mheshimiwa Bashe. Mimi nataka kusema amelaniwa mtu ampigae ndugu yake kwa siri, na watu waseme amen. Kwa sababu hiyo iwe ni fundisho kwetu sisi wabunge wengine. Unapokuwa na hoja yako usijenge kwenye kutafuta kudamage maisha ya mtu. Jenga hoja ya kibunge, isaidie nchi, isaidie wananchi na isaidie maisha yetu. Jambo la mwisho, mawaziri msiogope kuchukua maamuzi magumu wakati wa dharura. Jambo la dharura linafanywa maamuzi ya kidharura, na kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvibypass ukiangalia lengo unalotaka kutimiza. Tukikubali jambo hili, basi tutawafunga mikono mawaziri, na inapotokea jambo la dharura watashindwa kutimiza kwa kutumia mamlaka walionayo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. La mwisho na kuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na makosa ya ndugu yetu Mpina, kiti chako kina hekima na kina busara. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika.